Rais wa Jamhuri ya Poland Mheshimiwa Andrzej Duda ametembelea mradi wa matibabu ya dharura katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, ambapo serikali ya Poland imetoa msaada wa dola za Marekani 1,136,700, ambapo mradi huo umelenga kutoa msaada wa sekta ya matibabu na kusaidia elimu ya afya kwa wahudumu. Akizungumza kwa niaba ya serikali kuhusu mradi huo, Dr. John Jingu ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Afya anaishukuru serikali ya Poland kupitia kituo cha kutoa msaada cha Polish Aid kwa kusaidia kutoa ujuzi kwa wahudumu kupambana na majanga pamoja na kutoa huduma za dharura.
Yetu imewekeza ya kutosha kuhakikisha kwamba tuna vifaa kila mahali, lakini pia tuna watu wenye ujuzi na weledi. Lakini katika jitihada hizi tunapopata support na nguvu ya wadau wetu wa maendeleo kama wenzetu, marafiki zetu, ndugu zetu wa Poland, katika kuimarisha uwezo wetu wa kupambana na masuala ya dharura, ni jambo la kutia faraja. Kwa bahati nzuri, hapa tumejionea jinsi ambavyo wenzetu wa Poland kupitia kituo cha Polish Aid walivyoweza kutusaidia katika kuimarisha uwezo wa vifaa, uwezo wa kiujuzi na weledi wa kupambana na masuala ya majanga. Wenzetu hawa wameshirikiana na serikali na wadau mbalimbali, wameshirikiana na hospitali ya Aga Khan kuimarisha uwezo wa watendaji wetu katika hospitali zetu hapa Dar es Salaam na Mwanza, kwenye vituo vyetu vya afya katika mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza, na wana mpango kuendelea maeneo mengine, mikoa mingine nchini. Lakini pia tumetoa mafunzo kwa wale ambao mara nyingi ndio watu wa kwanza kukimbilia kunapotokea janga, kukimbia kunapotokea janga. Wenzetu wa polisi, hasa polisi wa barabarani, wenzetu wa jeshi la zimamoto, wenzetu wa skauti, lakini na wengine wote ambao wanahusika na masuala ya majanga. Kwa hiyo tumejionea hapa ujuzi, weledi ambao wenzetu ambao wamepata mafunzo haya wanaofanya katika kuokoa maisha.
Toka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.